Hadi mwisho. Wimbo wetu wa kimataifa na utuunganishe, wazalendo tushikameni, tupambane hadi mwisho.
Afrika moja, Afrika moja, Afrika huru. Asante. Sisi ni wanamemba wa Lucha, tunatokea Kongo. Nadhani mnaijua Kongo, nchi kubwa sana, nchi kubwa tena tajiri, lakini nchi ambayo ina fujo mingi ya vita. Tunawashukuru kutualika katika mkutano huu mkubwa wa wamama. Tunawashukuru kwa solidarity ambayo mnaonesha nchi yetu katika hali hizi za vita. Na sina mengi ya kusema katika mkutano huu. Sitaki iwe sherehe, lakini nataka iwe siku ya kufikiria struggle ya mwanamke inatoka wapi, tumefikia wapi na tunaenda wapi.
Mchoro wa mwisho ni wa ujumbe huo kuhusu kiujumla yale ambayo yanaendelea kule nchini Kongo. Sawa sawa, eh? Kuna uporaji mkubwa sana wa rasilimali unaoendelea. Kama mtaona kuna mkono hapa unaokota pande la ardhi. Kuna uporaji mkubwa sana wa rasilimali unaoendelea nchini Kongo ambao kiuhalisia hicho ndio chanzo cha machafuko na madhila yanayoendelea kule Kongo. Hakuna vita ya kimakabila wala sijui vita ya Wahutu wa Kongo na Wahutu wa Burundi na Wahutu wa ngapi. Chanzo kikubwa sana ni rasilimali zilizopo Kongo ambazo mataifa hayo makubwa ya kibeberu yanataka kuzipora. Kwa hiyo ili yapore hayo machafuko yanayoendelea huko ya kudestabilize nchi yanasaidia uporaji huo kuendelea. Lakini huo uporaji unafanywa na mataifa hayo makubwa kabisa ya kibeberu, Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na mataifa mengine hayo yenye nguvu duniani ambayo kiuhalisia hayawezi kupata maendeleo bila kuwa na rasilimali zetu za bara la Afrika. Lakini ili waweze kufanikiwa, wana vibaraka wao hapa barani Afrika ambao wanawatumia. Sawa sawa, eh? Hizi ni rangi za bendera ya Rwanda. Tumekuwa tukisikia sana hao M23 wanafadhiliwa na Rwanda pamoja na baadhi ya nchi zingine, Uganda na wengine wanaotajwa tajwa. Kwa hiyo mataifa hayo ya kibeberu ili kuweza kuendeleza ukandamizaji na uporaji wao wanashirikiana na vibaraka hawa wa Rwanda ambao wanasaidia kusapoti hao ma M23 na wengineo. Na hayo yakiendelea na uporaji ukiendelea, wanawake wavuja jasho na watoto pamoja na kundi kubwa kabisa la watu wa hali ya chini wananyanyasika, wanauawa kikatili, lakini wanalazimishwa kukimbia, kutoroka nchi yao, na hali inakuwa kama ilivyo. Ni huu ambao unaonyesha baadhi, hizi ni baadhi ya nchi, sio zote. Kwa hiyo hii ni Palestina, hii ni Kongo, hii ni Sudani, lakini pia Sudani na Sahara Magharibi humo humo. Na ujumbe wetu ni kwamba hakuna atakayekuwa huru kama sisi wote hatuko huru. Mpaka pale ambapo sisi wote tutakuwa huru ndipo kila mmoja atakuwa huru. Kwa hivyo tutaendelea katika mapambano yetu pia kufanya mapambano ya kuhakikisha tunazisukuma hizo taasisi za Umoja wa Kimataifa kuhakikisha machafuko yanayoendelea huko katika maeneo yanakoma. Lakini wito wetu leo pia ni kuhakikisha wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanachangia machafuko haya kuwepo na kuendelea, wakamatwe kama wahalifu wa kivita, si ndio, waadhibiwe, wawekewe vikwazo na vitu kama hivyo ambavyo vitasaidia kupeleka huo ujumbe. Kwa hiyo ni mchango wetu kama sehemu ya mshikamano wa kudumu na mataifa haya pamoja na kile kinachoendelea katika hayo maeneo mbalimbali.
Kila siku tunaendelea kurecruit na kuwahimiza watu tuungane, kwa sababu tukiungana tunakuwa na umoja na tunakuwa na nguvu zaidi, si ndio? Umoja uko na nguvu na utengamano kuna udhaifu, si ndio? Na kwa hiyo Kwa hiyo organization ambayo tunatoka kwayo inaitwa the Social Justice Movement Nairobi Chapter. Pia ni umbrella ambayo inatusaidia sana sana kuaddress issues tofauti Kenya haswa, na hii ni very recent, na pia labda tunaweza kuwa tumesikiza kwa news, kumekuwa na dhulma kubwa sana dhidi ya wanawake. Kuna headline ya wanawake wawili watatu ambao wameuliwa, na ni janga kubwa sana nchini Kenya. Na wanawake walikuja pamoja wakasema hatutaki hii iendelee hivi, kwa sababu tunajua kwamba ni messaging, kwa sababu watu wanajua kwamba wanawake ni very powerful wakikuja pamoja, si ndio? Si wanawake wanaweza fanya mambo nyingi sana wakija pamoja, na wanajua nguvu ya wanawake. So wakiona hiyo inawa threaten, na sana sana serikali yetu ina threateniwa kila mara na nguvu ya wanawake, na haijaanza saa hii, ilianza kitambo kama wanawake. Na ndio maana sana sana sisi tunasisitizia ni lazima kukue na mshikamano wa wanawake wa vuja jasho, kwa sababu kuna classes za wanawake. Kuna wanawake ambao wako kwa siasa, na ni vizuri pia nchi ya Tanzania iko na hadi mwanamke rais, si ndio? Na sana sana kwetu pia kuna wanawake ambao wako kwa nyadhifa za juu sana, lakini tumewategemea sana watuonyeshe njia, lakini wametusaliti mara kwa mara, kwa sababu kila mtu anaona kama hao ni Mungu, na tunaweka hopes zetu hapo, na tumeona tukiwaangalia hivyo kila mara wanatusaliti. So tukaamua sisi, kwa sababu sisi ndio tunawapea hiyo nguvu ya kuwa kwa serikali, ni lazima tujiunge katika sisi wamama wa mboga, wamama ambao wako nyumbani, wamama wafanyikazi wa vuja jasho, lazima tukuje pamoja na tushikane, tutoe hiyo. Sisi tunataka umoja ambao unatuleta pamoja na unatusaidia. Na kwa hiyo hata tukifanya reflection leo Tina, ni muhimu sana tukumbuke wanawake ambao wametupigania kama hawa, ambao tumeona nguvu yao na sweat na blood yao kwa kupigania wanawake, lakini pia tukikumbuka heroes wetu kama wamama. Pia leo ni lazima tuseme wanawake ambao tumewaaminia lakini wamesaliti kosi yetu ya wanawake, si ndio? Ndio kwa historia tusikue na kurudia hiyo face ya kwamba tuko na wanawake ambao wanasaliti kosi ya wanawake, si ndio? Lakini tunafurahia sana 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 kwa kuwa siku kama hii, all these women imeleta wanawake ambao wako na umri kupita umri kiasi, wanawake wadogo kama mimi na pia wanawake wa kesho. Inamaanisha hii jamii ya Manzese na jamii ya hapa karibu iko secured. Kuna jana, kuna leo na pia kuna kesho, si ndio?
Ukimharibu mwanamke umeiharibu jamii, na ukimkomboa mwanamke umeikomboa jamii. Ujumbe wetu wa siku ya leo kwa wahudhuriaji wote na vyama vyote ni fimbo ya mnyonge ni umoja. Hicho ndio tunachokiamini. Tunapaswa kuwa wamoja kwenye kupaza sauti dhidi ya wanyonyaji na kupaza sauti katika kuwatetea wanyonge wenzetu, huku tukifahamu ya kwamba tatizo likimkuta mmoja wetu, basi kama hatutashirikiana kwa pamoja kulitatua, lipo karibu kutufika na sisi. Tukumbuke ya kuwa mbwa mwitu akimla mwenzako, ukikimbia, ukimwacha, kesho yule mbwa mwitu atashikwa na njaa na chakula utakuwa ni wewe. Ujumbe wangu wa mwisho kwenu nyinyi siku ya leo ni kwamba UWAWAMA wanaweza kufanya jambo tofauti na madereva wanaweza kufanya jambo tofauti, lakini kwa pamoja tunaweza kufanya mabadiliko.